Nitakwenda na familia yangu. Na najua kuna baridi, ila tuchangamke tusije tukatetemeka sana. Na niombe sana Bwana akatusaidie tusikilizane vizuri. Niwakaribishe wageni kwa wenyeji wote katika kipindi cha leo. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tunakuja na wageni. Tunaendelea na somo letu na mada yetu ya karama ya unabii. Jana tulijifunza kwa nini iitwe karama, na tukajifunza kwa udogo tu maana ya unabii. Na nani anakumbuka tulisema nini kuhusiana na habari ya somo la jana? Kwa ufupi tu, mtu mmoja au wawili. Maana mwalimu mzuri ni yule ambaye anafuatilia kujua wanafunzi wanaelewa au hawaelewi. Naye anaweza kutoa kwa ufupi kile ambacho tulikiona jana kwenye somo letu la karama ya unabii. Jamani, wote mmekuja leo? Nyinyi wote ni wa leo, hadi Light Bearers wote walipanda gari wakaja wapya. Wewe haukuwepo jana. Utaniona baadaye uniambie ulikuwa wapi. Ambaye hakuwepo jana namfahamu. Pale kuna mkono pale. Ehe. Ni zawadi inayotoka kwa Mungu, asante. Na Mungu anakupatia kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana tuliona kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hawezi kuisomea wala mtu azaliwi nayo tu hivi hivi, ila ni Mungu anakupatia. Na anakupatia kwa sababu anataka kazi yake ifanyeje? Iendelee. Jana tuliona kwamba wakati wa zamani Mungu alikuwa anaongea na watu wake uso kwa uso. Lakini somo la jana likatuambia mwanadamu alipoteza ile hali ya kuongea na Mungu katika kitabu cha Isaya 59 fungu la 2, kwamba mwanadamu akapoteza uwezo wa kuongea na Mungu. Kwa hiyo Mungu akatafuta njia mbadala ili aweze kuzungumza, maana Mungu hakutamani aache yale mahusiano yake na wanadamu, kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu na mwanadamu ameumbwa na kitu cha kuwa na Mungu ndani yake. Ndio maana tunasema hawezi kukaa bila kuabudu. Yaani kuna kitu cha kumwabudu Mungu ndani yako. Yaani kitu cha kuabudu kipo. Usipomwabudu Mungu utaabudu miungu. Kwa hiyo kuna hiyo kitu kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukaona ya kwamba Mungu anatafuta njia nyingine ya kuongea na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12, Hesabu 12 pale, yeye anatuambia nini? Kuna mtu anaweza kusoma pamoja nami? Mimi niko na ya kwangu hapa. Hesabu 12 aya ya 6. Ehe. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu Mungu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo Mungu atajifunua kwa huyo nabii kwa maono, lakini atasema naye kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu anatambulisha namna nyingine atakavyoweza kuongea na mwanadamu. Akasema nitamweka nabii katikati yenu ili nizungumze naye, ili niongee naye. Maana sasa uwezo tena wa kuniona hamna. Kwa nini? Kwa sababu ule utukufu uliokuwa nao kabla ya dhambi sasa haupo. Na tukajifunza Hata kwenye uongozi tumejifunza ya kwamba kiongozi hawezi kuongoza yeye kila sehemu, kila kitu. Anaweka wengine wa kumsaidia. Na ndio maana ukitaka kuzungumza na baba vizuri na ukataka jambo lako lipite vizuri, kuna mtu lazima apitiwe, si ndio? Unapitia pale. Ukitaka kitu kwa fulani, pitia kwa fulani. Ukitaka kitu, yani hata kwenye familia kuna mtoto fulani ambaye yeye huwaga anasikilizwa kabisa, yani na baba na mama. Kwa hiyo ukitaka chochote, wewe ongea na fulani vizuri. Maana yeye akienda anafanyaje? Anasikilizwa. Sasa ni kama hicho Mungu anasema nitamweka nabii ili nizungumze na watu wangu. Kwa hiyo nabii yupo kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na moja tulikuwa tunakataa, ikiwa unabeba jina la nabii, hakikisha haufanyi ya kwako, haufanyi kwa faida yako, ila upo kwa sababu wewe ni katikati ya Mungu na mwanadamu. Yaani hiyo lazima iwepo hivyo. Kwa ikiwa kama hautakuwa katikati ya Mungu na mwanadamu, huko wewe ndio wa juu alafu mwanadamu anafuata, huyo sio nabii. Maana Mungu anataka kusema na watu wake. Sasa kwa sababu Mungu anasema siwezi kumwacha mwanadamu, lazima nizungumze naye. Tunaanza kuangazia maisha ya au huu nabii au manabii katika Biblia, na tuanze Agano la Kale. Tuone Mungu alipoweka manabii katikati ya watu alikuwa na makusudi gani? Alafu tutakuja kuangazia Agano Jipya, naye Mungu alipoweka manabii alikuwa ana kusudi gani? Tutakuja kuangazia manabii wakati wa siku za mwisho, na tutakuwa tuna flow hivyo mpaka kwa kanisa la Mungu la Adventista Sabato. Kwa nini kuwepo na nabii na Mungu anataka aseme nini nasi? Sasa nabii Mungu anamweka katika Agano la Kale ili kuwalisha maneno ya Mungu, kuwasilisha. Yaani lazima nabii awasilishe yale ambayo Mungu anataka kusema kwa watu wake. Petro wa pili 1:21 anasemaje? Ukipewa kisemeleo itakuwa ni vizuri zaidi. Petro wa pili 1:21.
Petro wa pili 1:21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
bali wanadamu wamenena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hiyo Mungu hapa Mungu anasema ya kwamba unabii unapokuja, maneno ambayo nabii anayasema sio kwa sababu ameyatunga mwenyewe kwenye kichwa chake au kwenye akili yake au amekaa na mke wake akasema kesho niende nikawaambie watu wa Mungu hivyo. Lazima aseme aliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, tena kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana kuna mahali fulani maandiko yanasema ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa, watu wa Mungu walikuwa wanaenda sehemu fulani, manabii, Roho wa Mungu akawakataza wasiende. Kwa nini? Kwa sababu huko siko ambako Mungu anataka wapeleke injili, akawaelekeza sehemu nyingine. Kwa hiyo nabii anapoongea lazima aongee kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, sio Roho mtaka vitu. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akisema kitu, tunataka kuona nabii anaposimama na kusema, anasema maneno ya Mungu.
Kwa hivyo nabii alikuja ili kuzungumza maneno ya Mungu. Lakini katika Agano la Kale pia nabii alichaguliwa na Mungu. Hakujichagua ye mwenyewe. Some wa Kutoka 7 fungu la kwanza na la pili, tutaona Mungu anasema nini hapo. Kutoka sura ya 7 aya ya kwanza na ya pili. Lazima achaguliwe na Mungu. Ehe.
Kutoka sura ya 7 aya ya kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa,
Sema. Bwana akamwambia Musa, ehe,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
nimekufanya wewe Musa kuwa kama Mungu. Sasa hapo zingatia, usije ukasema Mungu anamwambia nakufanya kuwa Mungu. Nakufanya kuwa kama Mungu.
Mungu, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Ehe. Na huyo na ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Ehe. Hata ukiishia hapo wataendelea, kwa sababu nataka kuona tu hayo maneno hapo. Bwana anamwambia Musa, wewe nimekufanya kuwa kama Mungu, alafu Haruni atakuwa nani? Nabii. Anatoa mfano huu. Ina maana nabii anapokuwepo lazima kuwe kuna Mungu juu. Ndio maana anamwambia nitasema na wewe Musa, alafu wewe utamwambia, yani wewe ndio utakuwa kama una access ile nafasi ya Mungu. Anaposema kwa nabii, nabii anawasilisha kwa watu wake. Kwa hiyo lazima nabii achaguliwe na nani? Na Mungu. Huwezi kusema akasema mimi leo nimekuwa nabii. Umechaguliwa na Mungu? Tutakupima. Je, vigezo tutakavyo tutaangalia kwa mbele namna ya kupima vigezo vya nabii. Je, wewe kweli umechaguliwa na Mungu? Uko kwa ajili ya maslahi ya Mungu au uko kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe? Kwa hiyo lazima alikuwa achaguliwe na Mungu. Lakini nabii alikuja ili atabiri, alikuwa ni mtabiri wa mambo ya haki kwa watu wa Mungu. Isaya 30:10. Hapo kuna neno nataka tulizingatie. Isaya 30:10. Lazima awe mtabiri wa mambo ya haki. Haki. Jamani, wangapi wanajua haki? Wangapi wanajua haki? Hata haki haijulikani. Wakina mama hamjui haki? Au hamjapewa chai asubuhi? Maana hiyo ni haki ya kunywa chai. Hamjapewa chai asubuhi? Haki. Soma hiyo 30:10.
Isaya 30:10, neno la Bwana linasema, wawaambiao waonaji msione,
Ehe. Nasemaje? Wanawaambia waonaji wasione
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
na manabii wasitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno yanayodanganya. Hapa ukirudi mafungu ya hapo nyuma utaona ni Mungu anamwambia Isaya, sema na watu hawa, maana wanasema hatutaki manabii watuambie maneno ya nini? Ya haki. Watuambie mambo tunayoyataka sisi malaini. Ndio maana tunasema sasa utakuja nabii anasema njoo uchukue mafuta ya upako, njoo sijui ubarikiwe hivi. Yani hakuna chochote ambacho Mungu anasema na watu wake isipokuwa wamejikita tu katika kufanya mambo wanayaona yana faida kwao. Nabii lazima alikuwa afanye mambo ya haki. Sasa haki mimi ninavyofahamu haki. Haki namba moja huwa haina upendeleo, si ndio? Haki huwa haina upendeleo. Haki lazima iwe na usawa, 50 kwa 50 au 100 kwa 100. Hakuna mtu anapaswa kupokea zaidi ya mwenzake kama unataka kuwa na haki. Ndio maana tunasema haki. Hasa ukifika sehemu ukaona ya kwamba unanyimwa vitu, unasema mimi kabisa nanyimwa haki yangu. Haki yangu. Mimi sijapewa hiki. Mimi sijapewa hiki. Sijapewa nini? Haki.
Haki yako ni ipi? Lazima upambanie. Maana unataka nini? Haki. Mchungaji mmoja alihubiri anasema, mwanamke amemwandaa mume wake vizuri kabisa asubuhi, akampa na breakfast nzuri, akamaliza hapo, akamsindikiza kwenye gari, akaenda, akafika, amefika kazini tu, simu ikapigwa ya mchungaji. Bana, uko wapi? Niko ofisini. Bwana, njoo haraka ofisini kwangu. Kwa nini mchungaji? Njoo haraka ofisini kwangu. Kuna shida gani? Mke wako yuko hapa. Amefikaje ofisini kwako? Mke wako yuko hapa, we njoo hapa utusuluhishe hii kitu. Mwanamke ameenda kwa mchungaji, akasema, mchungaji, mimi ni mawili. Uniambie niende kwetu au niende kwako, yani kwa mchungaji, lakini sirudi kwa yule nani? Mwanaume. Na wameachana vizuri tu asubuhi. Sasa anafika ofisini anamwambia, jamani, shida ni nini? Mimi sipewi haki yangu mchungaji. Mimi sipewi kabisa haki yangu. Yaani mimi mwanamume namfanyia kila kitu, lakini mimi hanipi haki yangu. Haki gani ambayo nataka mama? Anasema, kwani mimi huwa sikusaidii kuosha vyombo? Huwa unanisaidia. Hasa haki gani unataka nyingine? Waga nakutesa. Hamna, unanitesa. Waga sikupati pesa, unanipa pesa na matumizi. Sasa unataka haki gani? Mimi hujanipa kabisa haki yangu kama mke wako. Hipi? Huwa uniletei zawadi kila ukirudi jioni. Yeye ameona hiyo ni nini? Haki yake kuletewa zawadi kila jioni. Na kwa sababu hakuletewa zawadi akasema hiyo sio haki, anadhulumiwa, aende kwa mchungaji, maana anataka nini? Haki yake. Kwa hiyo haki lazima iwe na usawa, lazima kila mtu apatiwe haki. Sasa ukitangaza ukasema wewe ni nabii, halafu unasema wanaotakiwa kuja kwangu ni matajiri peke yake, wewe umefanya hiyo haki? Maskini si umewacha? Haya, ukisema kama unataka kuja kuniona mimi lazima ulipie kiasi fulani, ambao hawana za kulipia si umewakosa? Umefanya haki? Hapana. Kwa hiyo lazima nabii alipaswa afanye haki kwa watu wa nani? Wa Mungu. Samueli wa kwanza 9:9. Nabii katika Agano la Kale alikuja ili afanye nini? Nabii katika Agano la Kale.
Samueli wa kwanza 9:9, neno la Bwana linasema, hapo zamani katika Israeli
Ndiyo. Ndiyo. Hapo zamani katika Israeli.
mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji.
Twende kwa muonaji.
Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji.
Kwa hiyo nabii pia aliitwa muonaji. Kwa nini aitwa muonaji? Kwa sababu alikuwa anaweza, kwa sababu ana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake, alikuwa anapaswa kuona mengi zaidi kuliko watu wengine. Maana lazima alikuwa awe mwangalizi wa kundi la Mungu, lakini wakitaka kuona Mungu anasema nini. Ndio tunasema ya kwamba kwa mfano umepata maono hauyaelewi, umepata changamoto hauelewi, ulikuwa unaenda kwa nabii, unamsimulia nabii, anasema, anakupatia tafsiri. Hii ilikuwa inamaanisha Mungu anataka 1 2 3 katika maisha yako. Kulikuwa kuna manabii ambao walikuwa naona, kwa hiyo Mungu alikuwa anawatumia na kuongozwa Roho Mtakatifu. Hawa manabii tunaona Mungu anawapatia uwezo wa kuelezea vitu vinavyokuja kutokea mbeleni. Kama Mungu anasema, kwa mfano, Mungu anasema mvua haitanyesha yoyote. Kwa hiyo Mungu anamwambia nabii kwamba kama ameona kitu, kwa mfano Nebukadneza aliota ndoto akakosa tafsiri yake. Waonaji ambao walikuwa na roho mwingine walishindwa kabisa, hakuna aliyeweza kutafsiri. Mambo ya Mungu ni mambo ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo anakuja muonaji ambaye Mungu amemteua, anakuja anampatia tafsiri mfalme na mambo yanakwenda. Kwa hiyo muonaji Nabii alikuwa anapaswa kuwa mtu wa maono ambaye anaona mbele zaidi ya wenzake. Lakini nabii hakufanya chochote isipokuwa kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwa taifa lake. Lazima alisema na nabii. Kwa hiyo Mungu hakufanya chochote kwa watu wake isipokuwa amesema na nabii. Amosi 3:7 anasema nini? Anasema hivyo kwamba Mungu hakufanya jambo lolote kwa watu wake isipokuwa amewafahamisha nini? Manabii habari ya hicho kitu. Kwa hiyo Mungu kabla hajafanya kitu, manabii walikuwa wamewekwa ili Mungu aseme na watu wake, amwambie sasa kitokea 1 2 3, waambie hao watu wafanye 1 2 3. Kwa hiyo nabii katika Agano la Kale aliwekwa kwa makusudi hayo. Sasa je, nabii au nabii katika Agano Jipya? Maana Biblia ili ikamilike, tunasema tunaangazia unabii katika Biblia, maandiko matakatifu. Lazima kuwe kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Sema hayo yalikuwa ni Agano la Kale, hayo yalikuwa ni yameshapita. Sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya. Je, katika Agano Jipya manabii walikuwa na sehemu gani? Au nabii ulikuwa na sehemu gani? Matendo 13:1 na 2 anasemaje?
Matendo 13 fungu la kwanza anasema, na huko Antiokia
Anasemaje? Na huko Antiokia,
katika makanisa
Ndio.
lilikuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri
Ndio. Ndio.
na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa waliokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Asante. Kwa hiyo tunaona katika Matendo anasema manabii walikuwepo ili kuanzisha kanisa, kuliendeleza kanisa na utume wake. Kwa hiyo manabii katika Agano Jipya pia walikuja kuliendeleza kanisa la Mungu na kazi yake, sio kulivurugua kanisa la Mungu, sio kulipangua, sio kuanzisha makanisa mengine, sio kuanzisha ministry nyingine. Walikuja kuendeleza kile ambacho kilikuwa kimeanza toka Agano la Kale. Kwa hiyo kama manabii alikuwa anakuja, lazima awe aje, lakini akiwa anaendeleza kile ambacho Mungu ameshafanyaje, amekianzisha. Sio kuja nabii akasema mimi ni nabii kutoka kwa Mungu na nimeambiwa nianzishe kanisa jingine. Hapana. Au nianzishe huduma yangu. Hapana. Walikuja ili kuendeleza kanisa la Agano Jipya, lakini pia na kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu tuliona jana katika Mathayo 28:18 hadi 19 ni ipi? Ya kwenda ulimwenguni na kuwafanya watu kuwa nini? Wanafunzi wa nani? Wafuasi wa Yesu, sio wafuasi wake, wafuasi wa Yesu. Ndio ilikuwa kazi ya manabii. Kwa hiyo watu wote ambao wanasema wamebeba majina ya manabii lazima wawe na wafuasi wanaoelekeza kwa nani? Kwa Yesu, sio kuelekeza kwao wao wenyewe. Unabii katika Agano Jipya ulikuwa ni kujenga kanisa kiroho. Wakorintho wa kwanza 14:13 anasemaje?
Wakorintho wa kwanza 14:13, neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
yeye anenaye kwa lugha Na aombe apewe kufasiri.
Ehe.
14. Maana nikiomba.
Wakorintho wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 14:13.
14:3.
14:3, neno la Bwana linasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Fungu la 4.
Aishi hapo. Kwa hiyo lazima yule nabii anaposema asema neno ya kuwajenga watu, kuwatia moyo na kuwafanyeje? Kuwafariji. Hizo ndizo huduma ambazo zilikuwa vinafanyika kwa manabii katika Agano nini Jipya, ya kwamba lazima watie watu moyo, lazima wawafariji, wasiongeze misalaba kwa watu wa nani? Wa Mungu. Wasiongeze mizigo kwa watu wa nani? Wa Mungu. Huyu mama anaumwa, ameshatumia gharama nyingi. We baadaye ya kumponya mwambia sasa laki ngapi? 5. Na kuombea tu. Au njoo chukue ya mafuta au kijiko sijui cha chumvi. Tayari ameshaingia gharama. Wewe baada ya kumpa faraja unamuongezea pia nini? Gharama. Cha kwanza kisipofanya kazi anakuambia sasa hivi vijiko kila siku utatumia kijiko kimoja. Na hii dozi ya machumvi au ya mafuta kila siku utakuwa unamimina kwenye maji ya kuoga kijiko kingapi? Kimoja. Utatumia kwa miezi 6. Na nakuzia iko kijiko, kila kijiko 1000. Umemuuzia shilingi ngapi dozi ya miezi 6? Ni shilingi ngapi hiyo? Si ni pesa nyingi. Na huyu mtu tayari ameshakata tamaa. Anahitaji Mungu amuondoe, yani Mungu amponye, maana ameshatumia gharama vya kutosha. Lakini wewe sasa ndo unaongeza gharama nyingine juu yake. Tuza muda, unajua ukiwepo hapa mbele unashawishika. Muda ukifika tu kama yupo. Asante. Kwa hivyo manabii walikuwa wako kwa ajili ya kuwajenga kanisa kiroho kwa kuwatia moyo. Fikiria unaumwa au fikiria baba yako anaumwa, na ndio faraja ya pekee. Afadhali hata mnamuona hivi, halafu mtu anasema njoo mkanyage mafuta, baba yako anaenda anakanyaga huko anakufa. Hiyo imekuwa ni faraja kwa familia. Wapendwa, ni faraja kwa familia eh? Maana baada ya kupata faraja mmeongeza mzigo na machungu mengine. Kwa nabii alikuwa ni sehemu ya faraja kwa kanisa. Waefeso 4:12 anasemaje?
Waefeso 4:12, neno la Bwana linasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Ndio. Ndio. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Kwa hiyo manabii walikuja ili kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ambao ndio kanisa lake, kulijenga kanisa la Mungu, sio kulibomoa, ni kulijenga liimarike. Watu waimarike kiroho kwa kumtegemea Mungu. Mmoja akasema, yani mimi nawashangaa watu ni waajabu sana. Unashindwa kumtegemea mwenye mti, unategemea mti. Yaani unashindwa kumtegemea mwenye maji, unategemea maji. Unashindwa kutegemea mwenye mafuta, unategemea nini? Mafuta. Anasema ni jambo la kushangaza sana. Lazima watu waelekezwe kwa Kristo. Lazima watu waelekezwe kwa Mungu. Imani zao zijengeke kwa Mungu, sio zijengeke kwenye mafuta. Kuna watu wanategemea televisheni, unakuta mtu yuko anafuatilia vile vipindi.
Lete maji, analeta maji. Kuna mfanyakazi mwenzangu pale kana anasema yani kuna mama mmoja tumepanga naye kwenye nyumba pale, yani ni vituko. Yani kila siku anaangalia hivyo vipindi. Unakuta na maji ameambiwa lete maji, ameweka pale mbele. Yanaombewa na yeye anashika. Sasa anaanza anamwagia nyumba nzima. Yaani kila jioni kazi yake ni kuzunguka kwenye nyumba na kumwagia nini? Sasa na kuna mapaka waga analia usiku. Yanalia kweli. Kwa hiyo siku moja akamwagia, afu akalala akajisahau, akaamka asubuhi, yani mapaka hajalia. Akamwambia wewe ulikoroma tu. Sisi tuliyasikia amelia kama kawaida. Na amemwaga nini? Mafuta na maji. Hivyo. Hapana. Lazima nabii awaelekeze watu kwa nani? Kwa Mungu. Na sio kwenye vitu. Lazima watu wajifunze kumtegemea nani? Mungu. Sio kutegemea vitu. Nabii alikuja ili kuelekeza watu wamtazame Kristo peke yake. Nabii katika Agano Jipya alikuja ili kuliunganisha na kulilinda kanisa la Mungu. Hapo kwenye Efeso 4 somo fungu la 13 na 14. Alikuja ili kuwaunganisha na kulilinda nini? Kundi.
13 na 14 neno la Bwana linasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga,
Ndio. Ehe. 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 Ili tusiwe na watoto wachanga
tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huku.
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
Yaani ukija wewe, yani wewe kila mtu anayekuja anasema wewe unakimbia tu, ehe.
kwa hila ya watu,
Kwa hila za watu, kwa ujanja,
kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukizifuata njia za udanganyifu. Kuna mzee mmoja alitokea maeneo fulani sijui kama mlisikia hiyo inaitwa mzee wa kikombe cha Loliondo, eh? Unajua kuna watu walipanga foleni kwenda kwa mzee. Na cha kushangaza nilisikia kuna hadi Waadventista wengi walienda. Alafu wengi walienda kule msululu, wengine wakafia barabarani hawakufika. Lakini yule mzee sasa hivi amepotea, si ni kweli? Inavyosadikika na kusemekana, wazungu walikuja, wazungu bwana ni watu wa pekee, wana akili zao. Walikuja wakasema ngoja tukapime hiki kikombe ambacho kilikuwa kisemekana kinatibu watu. Wakuta ni mzee tu alikuwa anazunguka nyuma ya nyumba yake, anachuma majani majani fulani, anachemsha na maji, watu wanakunywa kwa imani. Wengine sijui kama kuna watu walipona, maana mimi sikwenda. Labda kuna wengine walienda wakapona, lakini naamini kilichowapona sio ile, labda ni imani. Maana waliamini. Lakini wakuja kusema yale majani aliyokuwa anayachanganya, watafiti hivyo wakasema hakukuwa na kitu chochote cha ziada. Maana mpaka leo yale majani yapo, na ukichemsha hata unywe majagi 6 utakufa. Kwa sasa hivi utakufa. Haiponyeshi. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu watu walipaswa kulilinda kanisa la nani? La Mungu. Kwa hiyo nabii anasema usije ukapigwa na upepo tu kwamba inakuja hiki na wewe unaenda huku, unaenda huku, unaenda. Mafundisho ya uongo yanakuja na wewe unaenda na hivi, yani wewe hauna msimamo. Kwa manabii walikuja ili kuwajenga watu wawe na msimamo wa kiroho, wasichukuliwe na upepo wa kila aina. Kuna chumvi ya upako, unakimbilia chumvi. Chumvi haijaisha, umesikia mafuta ndo yana mazuri, unakimbilia mafuta. Mafuta hajaisha, kuna maji, unaenda kwenye maji. Kuna miti, unaenda kwenye miti. Utatumia vitu vyote, mwisho huo mwili sasa unakuwa sio hekalu la Mungu. Unakuwa ni hekalu la vitu vingine ulivyoviweka. Umechanganya chumvi, umechanganya hiki, yani umetumia mpaka ambavyo havitakiwi kutumika kwenye mwili, kwa sababu haujasimama kamilifu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Na manabii walikuja ili kuonya juu ya hatari zinazokuja mbele kwa watu wa Mungu. Walikuja kuwaonya watu. Matendo 11:27 hadi 30. Walikuja kuwaonya. Tumekuja na manabii wanakuja ili kuwaonya watu. Kuna vitu vinakuja kutokea mbele. Hebu soma hiyo Matendo ikiwa fungu letu la mwisho kwa leo. Kisha tutaangalia safari nyingine. Matendo sura ya 11 aya ya 27 hadi 30.
Matendo 11 aya 27.
Hadi 30.
Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu.
Ndio.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamuomba Pilato auawe.
Hai.
Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamuweka kaburini.
Ndio.
30. Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Haya. Manabii walikuja ili kuambia watu maneno yatakayokuja kutokea mbele. Yesu alikuja akiwa sehemu na akiwa nabii kuambia watu yatakayokuja kutokea mbele. Lakini watu hawakuyakubali. Matokeo yake walimkataa, wakamdhihaki, wakamuua. Manabii walikuja ili kuambia watu hatari zilizo mbele yao. Leo nabii akisimama akawaambia watu habari ambazo zinakuja mbeleni za watu kujiandaa, hakuna atakaye kwenda. Lakini watakapokuja manabii ambao hawatasema hizo habari, watakuja na habari zingine za utajiri, za kuponya, za kuinuliwa, za kubarikiwa, watakimbia, watakimbia. Wengine hata watafia njiani. Lakini ukishawaambia tu kuna hatari mbele, hilo kanisa na kwanza huo nabii wako atakwambia huo nabii sio wa matumaini. Lakini utakuja kuona unabii katika siku za mwisho, maana ndio itakuwa siku inayofuata. Unamaanisha nini? Manabii walikuja ili kuonya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie kwa kweli, maana tusipokuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu hatutaweza. Muda wangu umeisha. Asante kwa kunisikiliza siku ya leo. Kisha tutakuwa na unabii katika siku za mwisho. Tutakuja kuangalia unabii katika kanisa Adventista wa Sabato, na hapo tutakuwa tunahitimisha somo letu la karama ya unabii katika makambi haya. Bwana atubariki. Niwalike wote msimame kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, yapo maswali mengi sana ambayo yameukumba ulimwengu kuhusu karama ya unabii. Katika kambi hili umekubali tujifunze unabii kama karama, ili tusije tukakumbwa na upepo na mafundisho ambayo si ya ukweli, ni ya uongo. Katusaidie kuamini neno lako na kuamini yale ambayo uliyasema kupitia katika vinywa vya manabii, kupitia maandiko matakatifu. Kuwa nasi katika vipindi vinavyoendelea katika kambi hili, na hivi ndivyo tunavyoomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.